Sawa, wenzio wanaita jeuri wenzio, yaani kama hawajaitwa hivi. Sogea kwa hapa kidogo, nikizungumza nabidi masikio yako yani sikilize mimi naongea mimi. Sio mpaka sasa hivi wanajichelewesha, yani wanaleta dharau.
Wanakuja.
Haya waje. Inakuwa kama Tarzan. Oh, sawa. Je, nyinyi mna dharau? Sema sawa, yaishi. Sawa. Mimi nimewaita hapa, nina kikao kidogo nataka nifanye. Unajua mimi toka nimehamia hapa nadhani niko mwenyewe na nyinyi wote mnajua. Naishi mwenyewe. Alafu sina roho ya hivi. Yaani roho ya hivi kunjani wewe na mimi sina. Nadhani wote mnajua. Sasa nisichukue labda muda mrefu sana kuzungumza. Nifupishe tu. Unajua nyinyi mimi nawasaidia sana. Kama wewe jana nimetoka kukusaidia mara ya mwisho wewe hapa. Wewe na sijui kama hujaenda kusuka ile hela nilokupa. Mimi ndo natoa msaada huo. Wewe hapo kila kitu unachokitaka hapa mimi natoa. Unakuja unanigongea, oh fagio umeisha, hata kama hujaisha natoa hela. Oh sijui chooni mimi sitaki kudeki, tumuite mtu adeki, natoa hela. Yaani mimi kazi yangu kutoa tu. Wewe haki ya Mungu. Ila ukiwa na msaada kwa watu, ujue kuna mema unayapata, lakini kuna kiuchungu kidogo kinakaa yani ndani yake, kwa sababu zewe wewe unavyoishi. Wewe 40,000 nimetoka kukugea leo saa 11 alfajiri wewe ukaja kunigongea, oh mama yangu anasafiri sijui na nini na nini, saa 11. Wewe uliza sasa, saa 11 wakala naamka, lakini mimi nimempa huyu 40,000 leo saa 11 mama yake anasafiri, nimempa huyu fresh. Sasa nipate kuzungumza kitu. Nyinyi mpo watatu, si ndio? Kama mpo watatu, basi nilikuwa naomba mkae mdiskasiane. Je, nani anakuwa anaanza? Yaani kuanza kuja kulala chumbani. Nini? Wewe hujaelewa? Wewe hapo umeelewa? Chumbani kwangu mimi au unataka chumbani kwako wewe? Wewe hapo umeelewa?
Chumbani kwako wewe.
Mimi chumbani kwangu kuna kila kitu, kuna godoro, kuna sabufa, kuna kila kitu.
Sasa inakuja tuanze kuja kulala na wewe humu ndani.
Hapana, ujue maisha ni kusaidiana. Alafu hata hivyo mimi niko mwenyewe bachelor. Sio, umenielewa? Kwa hiyo nyinyi ni swala la kuelewana kwamba nani anaanza zamu ya kuja magetoni. Mimi sina mtu. Kwa hiyo nahitaji nipate ukarimu. Wewe si wa chuo wewe?
Kwamba unawataka wote, unataka wote sisi hapa.
Mimi sijasema nawataka nyinyi wote. Yaani wewe namba moja kati yenu awe anaanza. Ufei nani, upili nani na wa mwisho nani? Yaani hata unapocheza gololi.
Hebu subiri kwanza. Kwa maana kunipa mimi ile 40,000, kunisaidia juzi kukinga maji, kunisaidia si kufanyaje choo, ndio tuanze kuja kulala kwako kisa msaada vyako vya 40,000 40,000.
Wewe nadhani Kiswahili ukijui kaa kimya. Wewe hapo utakuwa wa kwanza, huyu atakuwa wa pili.
Hapana.
Alafu wewe mjeuri utakuwa wa mwisho.
Hapana.
Mimi siwezi.
Hapana.
Hamwezi?
Siwezi.
Hatuwezi.
Hamwezi vipi?
Kama ni 40,000 yako nakurudishia.
Mbona mimi nimeweza?
Yaani kama mimi hela yako kama mimi ni hela yako ulionipa ya kusuka tutakurudishia.
Kumbe ulikuwa unatusaidia ili ulikuwa unatusaidia kwa sababu ulikuwa na yako unayotaka.
Ila siwezi kuja kulala huko nyumbani kwako.
Yaani nyinyi wadada nyinyi wabishi sana kuelewa. Yaani nyinyi akili zenu ni ngumu.
Kwa kumbe unatoa kitu na wewe upate kitu, si ndio?
Wewe hesabu hela zako tukurudishie.
Subiri kwanza. Subiri basi. Mbona mnakuwa na tatizo?
Kama umetuchoka hesabu hela zako tukurudishie.
Mimi sina tatizo na nyinyi. Au vipi? Mimi nimeamua kuwasaidia nyinyi kama mnavyohitaji msaada. Sasa leo hii sasa kwa kuonekana binadamu wabaya, mimi kuomba kusaidiwa zamzamu, yani nyinyi kati ya nyinyi watatu nani awe wa kwanza kuja ndani kwangu na kufanya shughuli yoyote ile ya kuhusiana na msaada?
Mimi hapa.
Huna hata aibu. Bwege.
Eh? Hamna, yani kuna kikao kidogo.
Uje ufanyiwe msaada, kikao cha nini? Wewe nani mpaka ufanye kikao? Ndevu zimekuchachamaa, oh mje kizamzamu mfanye siu nini? Kwa hiyo sikia, usinishike bega mimi bwege.
Umesikia nani? Wewe mwanaume mwenzangu, sawa?
Alafu umesikia?
Una
Yaani hata kama ukiwa mwanaume inatakiwa uwe na maneno ya msingi kuongea kwa wake za watu. Au unajua kila mtu bachela.
Waje kukusaidia nini ndani kwako?
Yaani leo mimi naonekana mbaya sasa. Yaani mimi leo kuhitaji kitu naonekana mbaya. Wewe mwanaume mwenzangu, kielewe mimi ninachokizungumza, sawa? Hawa hapa ni timu mtu tatu, Pachas. Sio, umenielewa? Kwa kati ya hawa watatu wakisema mmoja anaanza kuwa ufei kuja ndani kwangu kunisaidia chochote, fresh, kwani kuna tatizo gani? Mimi mbona nawasaidia? Nimewasaidia mambo mangapi?
Mimi nimeelewa, mimi nimeelewa.
Leo
Kwa nakuja kukusaidia kufua, kuosha vyombo na kudeki.
Wewe uchizi hujaelewa, niambie. Kwa hili swala ambalo wewe umelisikia yani, mimi naharibu nini hapa?
Ngoja nikwambie kitu. Wewe hapa kama unahitaji msaada, umri wa kuoa ushafika. Wewe si mtu mzima wewe? Wewe si una ndevu wewe?
Mimi mtu mzima na ndevu hizi hapa kidani.
Aya, unashindwa nini kuoa ili upate mke wako kufanyia kila kitu?
Yaani ujue, umesikia ndugu yangu? Mimi nimetoa msaada kwa moyo mmoja. Lakini watu ambao nawasaidia hawataki na mimi kunifanyia msaada kwa moyo huu mmoja. Naona yani wanaweka vipingamizi vipingamizi. Sasa sielewi mimi nakwama wapi jamani, ubinadamu.
Sasa wewe, huyu si mke wangu. Wewe unataka aje kukusaidia ndani kwako ili iweje?
Huyu nimetoka kumpa 40,000 saa 11 alfajiri. Saa 11 alfajiri nimemtumia 40,000, mama yake anasafiri. Huyu hapa nimemtumia 40,000. Alafu mkeo anakuwa na tamaa za ajabu ajabu. Mimi sasa nahitaji msaada.
Kwanza ngoja nikwambie kitu kimoja. Wewe naongea na wewe. Hii pua nitakuja kuikata kusaidia wake za watu. Mke wangu hata awe ana njaa ya kuzimia, hata awe ana njaa ya kufa. Achana naye, sitaki umsaidie kitu chochote. Sawa?
Haya baba.
Alafu wewe kama una shida, shida zako weka mfukoni.
Hata kama hivi kidogo nijizuie wala itadondoka.
Sawa? Shida zako weka mfukoni.
Sasa nisikilize nikwambie bwana.
Tulia, achana na mimi.
Mimi hapa naenda kwa mjumbe. Umesikia? Mimi naenda kwa mjumbe, naenda kushtaki kwamba wanawake wanaingia mimi magetoni kwangu wanaiba hela zangu.
Tutakulipa.
Hii inaitwa shobo mshanapa. Shobo zangu tu mwenyewe. Haina noma basi. Sabuni hamtozikuta chooni. Oya kwa wote hamtokuta sabuni chooni.
Le monde part en couille. Non.